Wafanya biashara mpo? Mungu anawainua.
Go. Amen.
Unapokuwa mfanya biashara maana yake umepanua mipaka ya Mungu kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako.
When you're a business person, that means you have enlarged your titles for God to do great things.
Unapokuwa mfanya kazi maana yake unataka kuishi kwa kiwango unachopangiwa na aliyekuajiri.
When you are employee, you want to live with the level that they
Lakini chunga sana usiwe na maisha ya wizi.
be careful not to be a thief.
Yanafunga kichwa chako, uishie tu kwenye kupiga bati nyumba yako na kufanya vitu, huwezi kujua kuzalisha.
They'll tie your mind. You end up with decorating your house, you won't know.
Na utajiri sio hela, ni nguvu ya kuzalisha.
And riches is not money, it's the power to produce.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Na hii hapa juzi tu Mungu ametusaidia Tanzania, tulipata kiongozi ambaye alituchonga maeneo mengine.
And this God, we get a leader that have sharpened us.
Kwa sababu Watanzania walizoea kila kiingia kazini anazoea hapa nitapigaje ili na mimi nijenge, nitapigaje na mimi ninunue gari.
Because the Tanzanian, they used to, how will I steal for me to build? How will I steal for me to buy a car?
Usitamani haraka vitu.
Do not desire things quickly.
Uaminifu iwe silaha mojawapo ya maisha yako.
Being faithful to be a weapon in your life.